William Ruto, kama watu kama Duale ndio unategemea wakusaidie, ndio you create your legacy kama president. Umeanguka, umeanguka. People like Duale ndio wamefanya serikali yako inatusiwa kila wakati. How did you remove Duale from the ministry, I mean from pastoralism? Mtu anasimamia mambo ya ngamia na ng'ombe na kondoo na mbuzi, akuje kwa kulead a serious docket ya life yetu kama Wakenya. Unakumbuka Duale, kuna wakati Isaac Ruto alikuwa anatembeza ile agenda ya pesa mashinani. Duale is in record, in quote, he said, hii pesa si ya mamako bwana. Alikuwa anajibu Isaac Ruto. Isaac Ruto mwenye alikuwa anatetea pesa isitoke central government ikuje mashinani. Duale alitake the lead, akaenda kusomea Duale, I mean akaenda kusomea Isaac Ruto kwao nyumbani Bomet. I remember. Leo hii Duale tunataka uwajibike. Pesa imepotea ya SHA yenye Wakenya wanalipa. Anthony Kibagendi, member of parliament from Kitutu Chache South, na committee ya health pale assembly mahali walikuwa wanaoji huyu kiongozi huyo Duale. Duale amefika pale ameleta pride, arrogance, instead ajibu maswali. Kibagendi is not talking to you as Kibagendi. Kibagendi is a member of parliament who is representing people of Kitutu Chache South, and again a member of parliament mwenye ana represent the people of Kenya. Wenye wanaangalia issue na committee, that's why he's in that committee. We are paying him salary from our taxes. So him asking you questions, you don't run away. Tulikuwa tunaangalia hiyo kitu live. Wakenya tulikuwa tunaangalia venye utawajibika Duale. Sasa mtu kama wewe ndiye Ruto anategemea. No wonder ukisikia story ya one term, you are the people contributing to this narrative of one term, misleading William Ruto. You are doing less as a waziri. Huyo mwanamke ako kwa hiyo docket. Kuna huyo mwanamke dada na napenda kazi yake. Hata wakati wa Uhuru Kenyatta she was serving as a PS, Mercy Mwangangi. Anafaa kuwa mkubwa wako kwa hiyo docket. Sababu is reasonable, anaelewa mambo ya maisha ya mtu na kuendelea. Ruto ungemwacha Susan Nakhumicha aendelee na hiyo kazi, hiyo docket. Ungemwacha yule mama. Susan Nakhumicha was 10 times better than Duale. I'm telling you the truth. Duale will contribute to zero support to your re-election. That docket uliweka Duale is more dangerous. Na ndio naulizanga kila wakati, Ruto, nani mshauri wako? Mpaka kuchagua mtu kama Duale kuserve ni such a serious docket. Sasa hivi anaulizwa kuwajibika, anaanza kuleta arrogance, pride. So we are seeking. Basi kama umekataa kusikiza committee, umekataa kusikiza Kibagendi na chairman wa health, sisi wananchi tunakuja uwajibike mbele yetu. We are coming for you Duale. Bwana, elewa hata hiyo docket uko nayo si ya mama yako. That is the point. Venye ulimwambia Isaac Ruto hiyo pesa si ya mama yako, na sisi tunasema hapa hiyo docket uko nayo Duale si ya mama yako. Another Kenyan can serve in that docket.